Ngali kufavere yetu hodari. Surtout hivi Margarita iko tabani na bugonjwa, hawezi kontrolea ta situation.
Margarita anakufa nini?
Manake hujajua kama Margarita anataka kufa.
Oh, c'est vrai.
Margarita iko nusu maiti, ni muda tu ndio yafika kusudi ajikufie yake.
Ni kweli njoo unasema mais comprendre au niko na lota.
Zimisha gari.
Ikala pembeni master, acha nikusaidie usijivunje. Ona tu gisi jasho ilisha kukatika.
Nikubebesha hii saki.
We acha tu, usiendelee hata kuforce na usijisumbue. Ni shia ba demobiliser njo tunaweza weza hii nyangula isake yenye inapezea hivi. Tutachangamkia hii kazi.
Au yaniambiaka kweli saa leo kabisa.
Yego. Kweli ile yenye Kivuma nasema, we acha tukusaidie, kisha na we utatuonesha mzuri gisi ya kutumikisha ile mashine ya kutengeneza mavuta.
Ndiyo.
Tutatafuta wakati ya kutosha nibafundishe kisi banatumikishaka hii mashini. Hata na mie mbele nilikuwa sijui kutumikisha hii mashini.
Pale unaongea neno ya maana kabisa, manake na we utatufundisha.
Okay.
Poa kabisa.
Sasa hapa tukabule makazi, si vile? Nyi ba demobilize mutusaidie kwanza kutosha ile masaki ya soja muile camion. Zikishafika chini, kisha sie ba jeune ya coopérative tunajikaza kuzinyangula hata moya bawili kuzifikiza mule mudepo.
Bi Margarita.
Liuwa.
Nini Bi Munganga?
Acha fujo dada, acha fujo. Haona gisi Bi Margarita analala. Eh? Ndio maana mimi naprofite nimutie serumu gisi anapata kausingizi.
Bi Munganga. Manake ni vya grave. Gisi unaanza mutia maserumu hapa kunyumba. Si mungende basi kwa hospitali juu mutunze mzuri.
Bi Margarita alikatala kwenda kwa hospitali. Hapendi magonjwa yake ijulikane na watu yote.
Ema?
Karibu tufate kipindi cha leo.
Ah, chéri wangu ni aye. Mbona kimya sana? Depuis jana ulifika humu, ukaingia mkitando kalala. Ushantia mwasiwasi chéri wangu. Nini haiendeke? Nishakosa tena appétit ya kukula, maki hapa niko tu ovyo ovyo basi chéri wangu, niko ovyo ovyo hapa.
Mwalimu, mi nadhani uende kwanja kukazi.
Oui?
Bile tutaviongea hata après.
Ndaenda yeye mkazi, eh? Na uko mwai hali chéri wangu. Uko na mamaleze, hauko bien, hauchangamuke, eh? Tangu jana utoke kwa hospitali. Hauyasema na mtu. Niambie chéri wangu. Uko nasikia nini ambaye inatuma na kwa hali ya hivi? Uko nasikia mbaya sana wala bikwae?
S'il te plaît chérie, achana kwanza na bile. Mi sipendi hata ongelea mu bya magonjwa.
Tuongele nini basi maraba, eh? Tuongele nini basi chéri wangu? Kama uko na souci ile mradi ba démobiliser ya yanzaka wangu, tulizana kwanza. Mimi peke jana nilibaona. Bakatumika pamoja. Bamwa bana décharger, bengine tena banakamata masaki ya soja, banazipeleka mu dépôt. Kisha tena zile masaki banazipanga wote pamoja mu dépôt. Chéri, ungekuwa pale, ungesikia tu peke furaha. Chéri, ah. Mimi kwanza kama sanda kwambia vile, utasikia furaha sana. Kuona gizi kushakuwa climat ya mzuri kati ya bademobiliser na bashina coopérative agricole. Ah, ile siku nilishua vraiment. Manake balifanya kazi ya mingi sana tena mjournée tu moya. Aha.
Mwalimu, sasa sijisikia hata kuongelea vya kazi.
Oui chéri.
Mi naona kisi ushakuwa tayari. S'il te plaît, uende.
Ndaenda ye.
Mie ndashinda hapa. Kwanja mimi nataka kuja mkitanda.
Ah, chéri. Tukitoka hapa na wewe limwa ingekuwa bien.
Hapana. Mi napenda nibakie mie peke s'il te plaît.
Oh. Bon. Sawa basi ma belle. Ninakuelewa. Nafaa tu nguvu niheshimie volonté yako. Asa chéri. Jana kukula, nikasema basi nitafutie masolution pale mumuro nikuletee. Chéri wangu kula basi.
Vitu gani uko unaniletea?
Kula bébé. No, chéri? Ah, chéri.
Chérie, niko sikia nausée sana.
Unasimanga chini? Ah, maraba chéri. Mbona unapendaka saucisson sana? Bina kuendekea leo.
Bubu bwa mbere n'ubwa nyuma uvuga amateshwa yerekeye mabukwe cyangwa umugabo wanjye, kubera ko utaratembera niyo mpamvu ubuturage butazagushiramo.
Odi hapa.
Sheri Chuma, karibu.
Starehe bibi yangu.
Mchana ilipita ye sheri.
Ewa, mchana ilipita bien chérie. Niambie kwanza, ulitosha wapi tabia ya kuchambana mkartie chérie? Mbona sikujuaki hivi?
Pardon sheri, kweli huyu jirani ashanikosesha amani ya kunisema, ashanitangaza hii Rusangi muzima kama mama yangu mukwe ni rebelle na wanamufunga mu prison. Njo niliona leo nimukomeshe kusudi siendelee.
Mama yake na mama. Mbona sasa vitu vinakuwa nguvu chérie wangu? Eh?
Hata na mifasi yote kwenye niko napita biko nanishota vidole na biko nanisema seme mimi njo mtoto ule rebelle mwenye ko mprizo.
Kweli chéri wangu, tutafanya nini?
Ewa. Biko nasema muluga ya Rusangi banazana seme mimi siko na basiki.
Kweli hawana taa haya. Ukirusangi kufuatilia maisha ya wengine njo wanajuaka, hakuna kitu ingine.
Ah, kwanza chéri, ewa, kwanza iko sanjo mana tangu nitoke Bugo. Nilishatafuta kazi yangu yote mwa hii Rusangi. Mimi nakosa. Niambi sasa tutaishi ai. Wewe uloshakuwa na mtoto na uko unanionyesha kisha bitakuwa ai tuishi mwa hii Rusangi.
Utaweza ubaguzi yenye na kwa huku kwetu iko sana, njo maana ulikosa kazi yenye balikutiaga na jambo wewe njo ulikuwa unaeneza critères zote zenye balikuwa banarombaka.
Lakini chéri, mimi siakata kitumaini, eh? Mimi najua tu Mungu iko natayarisha ishara kule mbele.
Chéri, mimi naona tu turudie Bugo, njo kwenye unazoea unaweza pata kazi haraka. Hivi nilishazala, sina tena woga juu ya afya yangu.
Chéri, ukisema vile manake unaweza ni kwaza sana, eh?
Vitakuwa sasa.
Tunaweza rudia Bugo ai. Naona kama mamangu iko mprizo hapa Irusangi, eh? Paka leo atujua tafunguliwa siku gani mtu mwenye asambaka tali moyo, eh? Ingelikuwa tabalisha mujije tungejua tutafanya ae na tunaweza enda namna gani, lakini mpaka leo hatujua hata dosia yake inaendelea ae, apare vile umarimere wetu kwa sikia kubalabala.
Mungu we, kama tutafanya hii sasa juu ya mama Tabu, ona kwanza hali yenye tukwamo. Tunaweza tosha makuta wapi ya kulipa hata avocat ya kufuatilia dosi yake na kumtetea?
Ah, ni nani kumulango?
Nishie Kabura na Kivumu.
Ah. Okay, mkaribie.
Wangu ni yae. Bwana ametuita haraka kisha tunafika tunaona hauchangamuke hata. Kuko shida hapa?
Nilio nilibaita, mulikuwa mungali wapi? Nilibaita tangu zamani, mesai tu njo biko vinajireta.
Ndikuwa ku cooperative Agricole, kazi ko mingi pale mpaka hakuna hata wakati ya kugusa telefoni. Sasa hivi tunjo tunaona mesaje zako njo tunakuya haraka.
Eh?
Mutima, utusamee kabisa. Tulikosa gisi tukuye mbio juu ilikuwa naomba tusaidiane na wale bajene ya cooperative agricole juu tumalize kazi mbio.
Mungu wangu. Maana tu benye nilisikia ni vya kweli.
Nini njoo usikie?
Nini njo ulisikia?
Nelia aliniambia mulishaanza enda kule cooperative agricole kutumika na wale watu ya Bugo. Lakini sikumwamini. Asa hapa njo mimi naona kama na nyewe mko tu ba traître. Eh, Mungu wangu. Mbona sina bahati ya kuishi mwa hii regio?
Oh, hapana, usiseme vile wangu. Sie tulifata conseil zenye Merveille alitupatiaka. Tulishelewa kama haiko bazaliwa wote babugo njo babaya.
Ah.
Tulishasameana. Juu kwenye kuko watu kuna kwaka tu mizozo.
Mutima, mimi naelewa kama unaanzaga waza watu yote ya Bugo ni babaya.
Lakini
Juu Kipasi na Kambale walijuaka kukidinape. Lakini ujikaze usikuna generalize juu haiko batu bote ya Bugo njo babaya.
Njo vile unaniambia Kabura. Okay, sawa, bisi bashinde nyie, bisi bashinde tu.
Bisinisinde njo kusema nini Mutima?
Saa yenye aba bahipokrite bapa Bugo batakutobora ile ilicho mwanyu unabakiana nayo. Utakoma weye. Na pale njo utaelewa kama ni watu wabaya sana.
Oh lala Mutima, mbona unaanzaga sema mubaya lakini sipendake mtu aseme mubaya ya bulema yangu.
Sawa, kwanza hata mtoke mwangu. Nilikuwa nawaza mko wa étranger sawa mie tutaungana juu watu ya Bugo wasitutese. Kumbe tu niko najidanganya kabisa. Mulango haiko wazi. Msawake mjende mwa bichuchu mwe.
Mimi nakuwa na mbaya. Bro kiongozi. Funga kinywa we guard. Vizuri tu. Kwanza mimi sisikia hata maumivu. Ai ai ai. Nani yuko na ngoroma saa chui? We Petit Charlie. Unalala saa ya mchana. Uko askari gani we? Oh.
Kiongozi unarudia. Unatoka tafuta rezo. Kiongozi tufanye Nite sasa bezo tukamate na machakula masara zenye komanda Karasha alitumia.
Funga we. Usipime hata kuniambia bitu ya kalashi hapa we.
Abo?
Juu mezo kata bara pili hapa we. Unasikia? Kama unatumainia kitu kutoka kwa ule kalashi, hujui kama utazekia mwa pori na utaona hata kitu moya.
Pardon kwanza kiongozi binakuwa. Mbona komanda Karasha yeye peke ndo alitulaganisha kabisa kama atatupatia mabitu mkubwa.
Masikio yako inakuwaka ya kusikia wala ni mapambo kwa lukichwa lukosa ngungulu we. Unapenda kufaire souffrir mtu jua nini? Tunamaliza ongea na ule kalashi. Anasema hakuna tena gisi ya kutusaidia. Kisha huko naendelea tu na kuniuzi na kusema sema na kuniuliza alisema nini alisema nini. Mais c'est quoi?
Oh, kiongozi pardon sirike. Niambie nini na yendeki? Je me comprendre hata kitu mkubwa.
Papa, niseme tena muluga gani njo unisikie? Eh? Nadhani inapasha kuwa ule mwanamke Margarita ni mulozi kabisa.
Ah bon?
Paske aliona anataka kufa, njo ananyang'anya komanda Kalashi madaraka yote.
Mama nangai, Bi Margarita nakufa. Fete hii?
Nani anakuambia kama alisha kufa wewe? Nilisema Margarita anaweza kufa, sikusema kama alisha kufa. Niko nakwambia binye Kalashi ananiambia binatuma hatutapata tena mateni na silaha na zile chakula zenye alikuwa anatulaganishaka.
Ay.
Nadhani pale Maraba unanisikia.
Mkubwa mimi nakuwa desi kumbe ya kufa. Sikia nikuulize kiongozi. Maraba usinisirikie mkubwa.
Uliza, na kama ulizo yako haina maana, hautaniponyoka.
Mkubwa, nilisikia unasema kama Bi Margarita anaweza kufa. Njoo kusema nini? Tusielewa hata kabisa.
Oh, nisikilize sasa. Kalashi anamaliza niambia kama Margarita iko tabani. Na wezi hata sema. Maana yake kutoka yetu mwaipori mpaka Kalashi akamate madaraka limoya na limoya. Kisu yule mwanamke hawezi tena kusema. Lakini sasa atapindua uongozi na silaha gani? Njo ulizo niko najiuliza.
Njo vile. Ah, mkubwa usiogope. Mzee niko na idée.
Oh, ah bon? Mais idée gani Petit Charlie? Niambie.
Oh Mungu wangu, lakini finalement problème ya Mutima ni gani? Shie tujikaza kufanya effort kusogelea bajene ya coopérative agricole. Malgré vya kushotana vidole na kusingiziana yenye balikuwa na bakilia na yenye ilikuwa inaleta ugomvi na matengano kati yetu, tulikuwa nawazia Mutima tafata mfano yetu, mais malheureusement shie njo anaanza ita batraîtres. Kona tunadiria kushirikiana na bajene ya coopérative agricole. Munisaidie s'il vous plaît, mimi nachanganikiwa. Njo kusema tulifanya kosa kusahau mambo ya mizozo za zamani na kuamua kuungana na vijana wa Bugo ili tutumike pamoja. Bandugu, huko mtu anaweza nifasiria mzuri nielewe.
Lakini kama watu wanatumika fasi moja, wanasemea fasi moja, hakuna kitu kitaweza shindikana na unakutana mwingine inaendelea vizuri. Watu watakuwa toka pembeni, wanaona gisi wale watu wanaishi, watakuwa wanaambiana, wanasema ah, bale watu wanaishi vizuri kabisa. Kicheko kiko mwingine na unaona kachangamoto kako mwingine, hakuna mwanaogopa mwenzao, huyu anakimbilia kwa huyu, huyu anakimbilia kwa huyu, unaona watu wote wanainuka kwa limoja. Watu watoza faidika vya mingi. Unakia kutana mtu mwenye alikuwa anashinda kunyumba, hafanyi kitu fulani, jule mwenzao alifanya exchange experience na ule mwenzao, naye anakuwa anafanya kitu kya kuleta kitu kidogo munyumba. Hata zingine kabila, hata Barundi hauwezi jua tena Murundi na Mkongomani, sie bote tushachanga, hatukukuwa na kulima shu tomate, lakini saa Barundi balikuya tulijitia pamoja nao tukaanza jifunza na sie kulima lenga lenga, ikosekanaki tena humu mwetu tomate shu, balitufundisha vitu vya mingi. Ni kitu ya kuankuraje tuishi pamoja juu tukwe tunajifunza bubitu fulani fulani kupitia wengine. Hatuwezi piganisha ile kabisa. Kiendoweza sema mie ndaweza ankuraje bale batu tuishi kwa pamoja, tujongeane, tuache vitu vya kushotana mavilole ule iko ile ya kukuwa na ikala na mutu unamuuliza kabila yako ni nani. Juu ya nini hatuwezi ishi na wengine bila kuwauliza weye ni nani? Ile kuuliza mutu weye ni nani, ile ni ya mubaya, ni ya kutaka kuleta vitu vya tribalism. Ile tuiache, tuishi kwa pamoja tu, mutu ni mutu, nadhani damu yetu ni moya, bakichanja utakutana damu zinafanana. Tuishi kwa pamoja, hakuna mwenye alipendaka azaliwe Mubembe, azaliwe Munyamulenge, azaliwe nini, hapana. Ni Mungu ndio mwalipangaga vile.
Abo, kumbe njo vile. Kama ni vile mimi naelewa kama kuchukua watu wote ama kuwatendea sawasawa inaweza peleka watu kuaminiana na kuishi pamoja.
Maoni ya wasikilizaji wa kipindi ya wiki iliyopita.
Msikilizaji Adems Juma, kisha kusikiliza kipindi ya wiki iliyopita, ametoa maoni fupi hii.
Asante sana kwa kipindi. Nafurahi sana kuona munaanza tuankuraje kutoa maoni. Ni vizuri kukuwa na jua ba fidèle auditeur benu. Tunawafata kila posho kwenye redio. Kipindi ya leo imenigusa sana, ni kizuri sana.
Msikilizaji Jean Muesi Pagoma, kisha kusikiliza kipindi ya wiki iliyopita, anatoa maoni hii.
Nilipofata mchezo vizuri, nimesikia kama mama Papi na baba Papi biko na mawazo mazuri sana kuhusu vijana walioondoka mu vikundi vya kijeshi. Kisha kupoteza mtoto wao Papi ambaye aliendaka mu vikundi vya kijeshi, banaelewa kama inafaa kuunga mkono vijana ili waondoke mu vikundi vya kijeshi na warudilie maisha yao ya kawaida. Mi naweza shauria batu benye banaishi na vijana walioondoka mu vikundi vya kijeshi kuwakubali na kuwasaidia kurudilia maisha yao ya kawaida.
Msikilizaji Amani Goodluck Jean, kisha kusikiliza kipindi iliyopita kupaji ya Facebook ya Kumbuka Kesho, anatoa maoni hii.
Na shauria vijana kukuwa pamoja Ndiyo, ni kawaida mizozo kati ya watu, ila mizozo haiwezi zuia kuelewa faida ya umoja. Kutumika pamoja bila kuangalia utofauti ya ukabila ni faida sana. Wakati watu wa kabila ama ujuzi tofauti wanaungana kwa kutumika pamoja, ya kwanza inasaidia sana kwa pande zote na inasaidia kuboresha kazi na kila mtu anafaidika kwa upande wake. Pia kuple ya Mwalimu na Merve na Chuma na Mtoni inatufundisha sana kuhusu nguvu ya upendo ambao haina frontiere.
Na weye tuma maoni yako.
Je, kisha kusikiliza kipindi cha leo, unafikiri ni sababu gani wakati usalama mdogo inaongezeka, batu banatafutiaka usalama yabo kupitia kundi za ukabila? Avantage ni gani na hatari ni gani? Unafikiri namna gani batu banaweza kuelewa kama kuungana ya makabila na mila haiko ubaya kupiganisha, lakini ni valeur yenye tunapashwa kinga? Tunahitaji kupokea maoni yako kuhusu mada ambayo tulizungumzia kwenye kipindi.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La BENEVOLENCIA.